Ningeomba ndugu zangu muisikize hii klipu ya huyu bwana anamzungumzia Taufik Balala kwamba ameresign kwa sababu amesikia maneno ya watu ndio akaresign. Isikizeni klipu yake alafu musikize na maneno yangu, alafu mkompea, muangalie haya mambo vile yeye anavyoyasema ni ukweli ama si ukweli. Maanake ametoa sababu kwamba ameresign kwa sababu amekubali makosa yake, na mimi nasema sio sababu hiyo. Kwa hivyo tuiangalieni clip.
Mombasa baadhi yao pia wakasema Waziri Taufik Balala aresign, atoke kwenye kiti cha waziri. Waziri alisikia malalamiko yenu, na nasikia siku chache zilizotoka, siku chache majuzi, waziri ameresign. Waziri Taufik Balala sio waziri wa transport tena, ama sio waziri wa kaunti ya Mombasa tena, ameshajiuzulu hizi siku chache zilizotoka, na ni kwa sababu ya maoni ya wananchi. Baadhi ya watu ndugu zetu wa Mombasa walimuomba waziri kwenye mitandao, wengine wakati kufanya maandamano kuwa waziri aresign, atoke kwenye majukumu ama kwenye wizara, na waziri ameshajiuzulu kuanzia majuzi.
Ukweli wa mambo ni kwamba huyu Taufik Balala, yani yeye ameresign kwa madhumuni ya kuwa yuataka kucontest as an MP wa Mvita constituency. Hiyo ni wazi julikana, na twafahamu kwamba IEBC wameweka deadline ya watu kuresign katika maofisi yao ni tarehe 9 Februari mwezi huu. Kwa hivyo lile lilikuwa sio sababu ya kumfanya yeye kuresign. Yeye alikuwa ashategesha, ajua ataka kuingia katika hichi king'ang'anio cha kuwa MP. Hayo ndio mambo lazima tufahamu, na pia yataka afahamu kwamba Mombasa County lazima respect, yani wale watu wakaaji wa maeneo ya Mombasa County. Hili ni jambo muhimu sana, lazima waheshimiwe, sio wafanye mambo watakavyo wao. Na hii ingekuwa ni uzuri kama watu walikuwa wamepawa huu moyo wa kufanya kuwa pamoja na kuleta public participation. Haya yote hakuyafanya, ndio balaa zote hizi zikatokea. Unafahamu? Haya matatizo yote hayangetokea kama kungekuwa kulikuwa na public participation, ambayo ni kitu muhimu sana hichi angekuwa akifanya huyu bwana, lakini hakukifanya. Kwa hakika hii problem ambayo imetokea kama ilivyo ya kuhusu barabara vilivyokuwa, wangekuwa wao within the same day, yani within the same day ile nusu siku wangekuwa washalitatua hili jambo na ndio zingekuwa zisharegeshwa kama kawaida. Hawakufanya hivyo, shafahamu, hawakufanya kabisa. Sasa kwa sababu ya ule ujinga wao ikachukua time, ikapita baada kama siku mbili siku tatu ndio walipokuja kufanya mambo haya, ndio ikasababisha sasa kukatokea hizi injuries za watu wengine kuumia, mtu kupata accident mpaka kufariki. Haya yote hayangekuwa, wangekuwa wayafanya mambo kisawasawa. Na pia hakuna asiyejua kwamba biashara nyingi nyingi sana zimeathirika kwa sababu ya haya upuuzi waliofanya hawa. Ati leo mwatuambia ameresign, ameresign kitu gani? Hii ni target yataka kusimamia UMP. Hii August yataka kusimamia UMP, yajulikana wazi. Kwa hivyo msikae, iangalieni hiyo clip, asikae akisema bwana ati oh ameonyesha nini, sijui kwa kwamba amefuata, ametii amri. Ametii amri gani bwana? Hakuna amri hata moja aliyoitii. Ameresigning kwa sababu yataka kusimamia UMP, na kama hakufanya hivyo angekuwa impeached, ndio ingekuwa balaa, angekuwa hawezi hata kusimama UMP. Msifanye watu mafala bwana. Na haya yote imewabidi wayasimamishe baada ya kupata wao onyo kali kutoka kwa hii First Action Business Community ambao wamefanya kazi kubwa sana. Na pia ningempongeza nani gavana mtarajiwa wetu huyu Murshid pia kwa kuliingilia hili jambo. Ameliingilia kiasi ambacho wameshutuka. Kwa hivyo First Action Business Community wamefanya kazi, na huyu gavana wetu mtarajiwa ndugu yetu Murshid pia ameingilia haya mambo. Kwa hivyo asituletee stories za kuwa amefanya ati ameresign kwa kuwa amesikiza watu. Hakuna mambo kama hayo. Na hii yote hawa wamefanya one day kabla ile civil disobedience kutokea, waliona kwamba afadhali tuiondoe ama itakuja leta taabu. Haya yote yajulikana bwana. Kwa hivyo they should know sasa kwamba their time is up. Kuisha kabisa, hawana chao. Kuna watu wanakuja, vijana wapya wanakuja, ma MCA, ma MP wanakuja.
Maseneta wanaingia na kadhalika na kadhalika na kadhalika wanakuja. Kwa hivyo msichezee wala msiletee urongo wenu.